Wakulima wa zao la ufuta katika wilaya ya Songwe wakiwa pamoja katika kongamano hili la kuhamasishana kulima zao hilo la ufuta na kuuza kupitia mfumo wa ushirika ama stakabadhi za ghala. Waliingia hivi.
Boda ambao wako tayari kwa ajili ya kupokea mgeni rasmi. Piga makofi. Wakati huo tunatokea njia ile, tunatokea njia ile. Magamba, Magamba.
Hapa ni kata ya Magamba na kongamano hili limeratibiwa na mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Murugo maarufu kwa jina la Papa Mutu ya Watu au Ndambila Makofi, yani nipigieni makofi. Diwani wa kata ya Mbuyuni Kasim Tito Amboka anawaburudisha.
Wanasongwe twakuombea Kavishe, Wanasongwe twakuombea baba, Wanasongwe twakuombea Sambila, tulishindwa somesha watoto shule, tuliumizwa na mikopo ovyo, tulishindwa somesha watoto shule, tuliumizwa na mikopo tele kwa tele.
Wakulima wa zao hili wanataja baadhi ya changamoto zao huku wakisikilizwa na viongozi.
Mgeni rasmi, kuna changamoto za madaraja na vivuko kwa baadhi ya maeneo. Hali hii inasababisha usafirishaji wa mazao kufikia kwenda kwenye maghala makuu kuwa shida. Mfano wa maeneo yenye changamoto za mawasiliano hayo ni pamoja na Some pamoja na hili eneo la Magamba. Wakati mwingine mitandao huwa inasumbua kiasi ambacho hata uingizaji wa taarifa kwenye mfumo inasumbua. Lakini pia kwa upande wa maeneo ya Isanzu, Muheza na Iyovyo pia na eneo la Totowe nalo pia imekuwa likisumbua kwa upande wa vivuko, hali ambayo wakati fulani imekuwa ikifanya magari kusimama kwenye maeneo hayo na kufanya shunting, yani kufaulisha mizigo kwenye matrekta ili mzigo uweze kufika ghala kuu.
Mheshimiwa Solomon Itunda ni mkuu wa wilaya hii ya Songwe. Anatoa ufafanuzi juu ya baadhi ya kero za wakulima likiwemo suala la miundombinu ya barabara.
Sisi halmashauri ya wilaya ya Songwe kwa mujibu wa mpango wa makusanyo wa mwaka 2022 2023 tulipaswa kukusanya shilingi bilioni 3.5. Chanzo kikubwa cha mapato ambacho tulikuwa tunakitegemea, tulikuwa tunategemea fedha kutoka kwenye madini ya dhahabu hususan kwa wenzetu wa Shanta. Lakini fedha tulizozipata kupitia ufuta ni zaidi ya asilimia 40 ya mapato yetu ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Hii inamaanisha nini? Kwa mikakati tulionayo sasa kwa msimu huu wa kilimo wa mwaka 2023 2024 tuna uhakika wa asilimia 100. Sasa tutazungumzia zaidi ya bilioni 1.5 kama mapato ya ndani yanayotokana na uuzaji wa zao la ufuta kupitia stakabadhi ghalani. Tatu, ndugu mgeni rasmi, viongozi wenzangu wamezungumza, pamoja na mafanikio haya makubwa, lakini zipo changamoto mbalimbali. Zipo changamoto za miundombinu ya barabara. Kwenye eneo hili naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya vizuri kwenye sekta zote katika wilaya yetu ya Songwe na Tanzania kwa ujumla. Hivi ninavyozungumza na ninyi, tumepewa kilomita 36, kilomita 86 za lami kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Saza, Patamela hadi Makongorosi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Na kuhusu malezi, sijui hapa anamsema nani?
Tumeshuhudia wazazi wengi kwa sababu walishindwa kuwatunza watoto, waliwatoroka watoto wakati wakiwa wadogo. Tumeshuhudia wazazi wengi baada ya umri wao kwenda, na uzuri wale watoto unaowanyanyasa, mwisho wa siku Mungu anawabariki. Watoto wamebarikiwa, wamekuwa wanamuziki wakubwa.
Watoto wamebarikiwa, wamekuwa matajiri, wafanyabiashara wakubwa, wamekuwa madokta, wamekuwa maprofesa. Baba hali yake ni mbaya, vijana wa mjini wanasema amekuwa choka mbaya. Baba anaanza kutafuta vyombo vya habari kwenda kujitambulisha kwamba mimi yule ni mwanangu. Mtoto kama ulimlea mwenyewe akiwa mdogo, umempeleka shule, amefaulu, amepata ajira, iweje leo unaenda kujitambulisha kwenye vyombo vya habari kwamba yule mtoto mnayemuona kwenye TV alikuwa mtoto wangu? Ili kupunguza hayo, anza kuitunza familia yako.
Tunaweza kusema kuwa wabishi wa stakabadhi ghalani sasa wameelewa. Na huyu ni Philip Murugo, mbunge wa jimbo hili la Songwe.
Sasa mimi ni sasa niwafafanulie jambo hili la mfumo wa stakabadhi ghalani lilivyokuwa na mpaka hapa lilipo. Ndugu mgeni rasmi, wewe utakumbuka mwaka 2021 ulikuja Songwe tukiwa mimi na waheshimiwa madiwani, hatuuelewi kabisa mfumo huu, hatuuelewi kabisa. Na mimi ndio nilikuwa kinara wa kwenda mpaka bungeni nikamshawishi mpaka spika mfumo huu kuto kuuelewa, na Mheshimiwa Job Ndugai akasema hata mimi kule Kongwa siuelewi, wanalazimisha wananchi. Lakini sisi tuseme tulikosa elimu, tunakiri wazi, mimi, madiwani, baadhi ya wakulima tulikosa elimu ya mfumo jinsi unavyoendeshwa. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya mwenyekiti wa halmashauri kukubali na mkuu wetu wa mkoa kutoa kibali, madiwani, kamati ya mipango na fedha kwenda kujifunza mfumo wa korosho unaotumia stakabadhi ghalani kule Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Madiwani waliporudi walinielimisha na wakatuelimisha madiwani wengine ambao hatukwenda, tukaanza kupita kutoa semina kwenye mikutano ya madiwani, kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi, na mimi kwenye ziara zangu nikaanza kuelezea mfumo jinsi ulivyo. Hatimaye tukafanikiwa. Sasa tukaanza kuongea lugha moja. Jambo hili lilikuwa ni kubwa na tulifarakana kidogo pale ofisini. Mkuu wa wilaya alikuwa anaongea hivyo, lakini sio mkuu wa wilaya huyu wa wakati huo, sitaki kumtaja. Alikuwa anaongea lugha hii, mbunge anaongea lugha hii, mkurugenzi anaongea lugha hii, mwenyekiti wa halmashauri anaongea lugha hii, madiwani anaongea lugha tofauti. Lakini baada ya kupata elimu ndipo tukaja na kauli moja kwa ushirikiano mkubwa. Sisi tunasema Songwe tuna nyota tano. Chama cha Mapinduzi kinaongea lugha moja, mwenyekiti wetu wa halmashauri na madiwani tunaongea lugha moja, mbunge anaongea lugha moja, ofisi ya mkurugenzi lugha moja, Chama cha Mapinduzi lugha moja na mkuu wa wilaya. Sasa lazima halmashauri hiyo ikimbie tu. Duniani pote ukiwa na ushirikiano wa chama, serikali kuu, mkuu wa wilaya, mbunge, madiwani, mkurugenzi, hivi maendeleo yanashindaje kupatikana? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia na mwaka huu tumeionyeshea dunia mfano kwamba tuko pamoja na tunaahidi kuanzia sasa tuko pamoja, ninyi mtupe viwezesho tu. Ndugu mrajisi, nenda kaongee na waziri, nenda kaongee na vyombo vyako vyote, yale yote ambayo yamesomwa kwenye risala ya Soleku kwa mrajisi na mengine ambayo mwenyekiti wa halmashauri ataongea mwishoni. Naomba mtusaidie, mtuwezeshe. Sisi sasa tunakimbia kwa ajili ya kutekeleza mfumo huu. Ndambi na makofi. Nayasema haya kwa sababu mwenzenu nimepitia kwenye kaa la moto miaka ya nyuma. Kwa hiyo mkurugenzi, nakushukuru sana dada yangu, unanipa ushirikiano ambao sijawahi kuona huko nyuma. Nataka niwaambie wana Magamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mkweli. Mpaka umeona mambo yanayoendelea hapa. Hizi AMCOS hizi ni kweli tulijichanga kidogo kidogo ili tuweke kongamano hili. Lakini mkurugenzi wetu wa halmashauri ameweka 50% ya mchango wake pale. Na hii bajeti haikuwepo kwenye bajeti ya halmashauri. Yeye na mwenyekiti wa halmashauri na yeye sijui huko huko, huyu ni CPA na yule, Watajuana huko huko, lakini wametusaidia mpaka tumefikia hapa. AMCOS ninyi mnajua na michango mliokuwa mmeleta ili tuweze kupata kongamano hili. Nia yangu mimi ni kuwashirikisha AMCOS mjue maana ya vyama vya ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani. Ndio maana leo mpo hapa, tumeshafanya uchaguzi na mnakwenda kulima. Niliona niweke kongamano hili mwezi wa 11 wakati mvua zinanyesha, ili hotuba ya mgeni rasmi iendane na ile nguvu na kasi, mkaende kulima vizuri. Kama ambavyo nimekuambia, nimetembea vijiji vyote, mapoli yameisha. Songwe inakwenda kuwa Songwe ya kijani kweli kweli. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakushukuru sana sana sana, sio kidogo. Ili jukwaa yaani umefanya nini? Yote haya umetusaidia sana. Sisi tumesaidia chakula, si nini na vikorokoro vingine vingine na kadhalika, lakini kwa kweli sehemu nyingi umetusaidia sana wewe na mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri, nasikia wewe ulikuwa unapigiwa tu simu, unaambia yeye fanya, ni mbunge kasema fanya. Yote hayo baba, namna unavyonithamini mimi. Ungeweza tu kusema kwamba hapana, ili tu unikwamishe jambo lisiende. Nakushukuru sana mwenyekiti wangu. Nakushukuru sana kwa sababu uliniachia yule baba Wangala yule. Nimefanya naye kazi kwa nguvu kubwa. Na yule baba na kama ni mwenyekiti umempata msaidizi wako. Huyu unayemwona Wangala huyu umempata kweli kweli. Asanteni sana madiwani kwa kushikana na mimi kwa jambo hili. Mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa, Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti utanisamehe, mimi naomba tu nikusimamishe na maana yangu. Njoo na mguvu vinavyoumwa, wewe njoo. Nataka niseme kitu ambacho nakiona mimi kwenye moyo wangu. Mwenyekiti wetu wa chama anaumwa. Amejikwaa jana mguu na muuma. Huyu hapa, njoo. Njoo hivyo vinavyotembea. Nataka tu muone kwa nini nasema hivyo. Ameniambia mdogo wangu, kwa kuwa wewe umeniita. Kwanza kaniuliza Sambila naye anaenda, nikasema naye anakuja. Naye mnavyomuona yule anaumwa. Nadhani nimeona hata sauti yake. Wote hao wangeweza kukaa nyumbani, leo ni Jumamosi. Huyu angeweza kukaa nyumbani na familia, hata yule baba yule. Lakini amesema hapana, mbunge amehangaika sana hili jambo. Tumehangaika sana toka mwaka juzi, mwaka jana. Leo aandae sherehe peke yake, tunakwenda. Wamekuja wale wanaumwa. Huyu anaumwa mguu, huyu hapa. Baba, nakushukuru sana. Siwezi kutoa machozi, lakini naomba tu upokee shukrani zangu kwenye moyo wangu kwamba asante sana Mabruki, asante sana baba.
Dr. Benson Ndiege ni mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania. Anamwelezea Mheshimiwa Philip Murugo kuhusu uwakilishi wake kwa wananchi.
Na mambo mawili, lakini amejikita kwenye kitu kimoja. Umepewa hekima na akili ya juu sana kwa sababu mbili. Kwanza, umeamua kuwatumikia wananchi wako. Haukuenda kutafuta mali wala nafasi nyingine, umeenda kuwatumikia wananchi wako. Nasema hivi kwa sababu tulipokuja hapa mwaka ule 21 kama ulivyosema, ulikataa kata kata, na sisi tulishindwa kuelewa kwamba kwa nini umekataa, lakini tulikaa masaa 3 kwenye kikao cha ndani, tunatokwa jasho kwa kubishana, mpaka aliyekuwa nje akaja akasema, jamani, mnachosema humu ndani sasa sio siri, wanasikia nje kule. Si ndio ilivyokuwa mzee wangu?
Tulikuwa na huyo huyo.
Tulikuwa na huyo.
Na mimi.
Sasa nataka kusema hivi. Baada ya pale ukachukua hatua ya kutoka na timu yako yote kwamba hebu tuende tukajifunze. Na ulivyorudi wewe umekuwa ni balozi wa swala hili nchi nzima. Maana yangu ni hii ya kusema kwamba umepewa busara na akili sana. Kama ungekuwa unatetea tumbo lako, ninaamini hata leo ungeendelea kusimama na ule msimamo uliokuwa nao. Lakini kwa sababu haukutaka kuwaingiza wananchi wako kwenye swala ambalo haulijui, uligoma kabisa ukamwambia hatuwezi kwenda kwenye mfumo ambao hatuufahamu. Ndio maana nasema una busara na una akili sana, na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na wananchi, ninaamini hata angekuwa baadaye nitasema angekuwepo yule aliyenituma hapa leo, angesema kwamba mmepata mwakilishi sahihi. Mbona makofi ni machache?
Mheshimiwa Mbunge, ili swala linalofanyika hapa, sijaenda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, ili swala linalofanyika hapa ni mara ya kwanza nchini.
Kunong'onezana pia kukawepo kwa ajili ya kuweka sawa masuala ya protokali.
Inonaye. Wewe stakabadhi inonaye wewe Mulungu wewe.
Wachikulu we wakambe
Piga makofi Mulungu sasa. Ndamila makofi.
Mama Samia
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Songwe.